Straight to the point. Hii ni hujuma kwa hospitali zote za umma. Si wanawake wote ambao wanaenda pale kujifungua ambao wanahitaji upasuaji. Unapata kwamba mwanamke alijifungua mtoto wa kwanza salama salmin, mtoto wa pili salama salmin. Inakuwaje mtoto wa tatu sasa anaenda kufanyiwa operesheni? Mbona afanyiwe upasuaji huyu mtoto wa tatu ili hali hao wengine amejifungua vizuri? Unapata kwamba mama amelea mtoto miaka 2 alafu akajifungua mwingine au miaka 3. Kwa hivyo hiyo period haijaenda sana kiasi kwamba tunaweza sema amekawia sana bila kupata mtoto tena ndipo aende kufanyiwa upasuaji. Lakini kuna vile nimegundua kwamba hawa madaktari wetu wanaenda pale wanafanya some delays kwa huyu mama kujifungua so that wampeleke theater, na pale theater kuna vile wanaenda kupitia huyu mama ama kina dada zetu wanaoenda kujifungua hospitalini wanaotumika kuwa mafunzo kwa wale wanafunzi ambao wanasomea hii kazi ya udaktari. Okay? Jamani, hizi ni hujuma. Kama mama ameenda hospitalini na amepimwa, wameona kwamba masaa yake kujifungua yako mbali, eh? Mbona mfanye some delays ili mumutume theater? I think hii ni tabia moja ambayo lazima ikome, na kupitia hizi delays, kukawia kawia huku mnasababisha madhara ambapo hawa wamama wetu kina dada zetu wengine wanapoteza maisha yao. I personally ninaongea kupitia experience. Mtoto wangu kidogo nimpoteze, mke wangu na mwanangu. Kwa sababu gani? Walifanya hizi delays kwa kumpea maji baridi akaoga. Unajua mama anapoenda kujifungua hafai kuguza maji baridi, maana yale maji baridi yanafanya ile kazi, yani ile pressure ambayo mama anaweka ndio mtoto atoke, inarudi chini. So maji baridi yanafanya damu inagandana, inakuwa baridi, damu haikimbii vile, una get? So hawa madaktari wanafanya mambo mengine makusudi ili wapate hawa wamama waingie theater kwa ajili ya wale wanafunzi ambao wanasomea hiyo kazi kujifunzia hapo. Na vile vile mimi hii story ya theater inafaa ikue open, yani kamera ziwekwe hiyo shughuli yote inapoanza hadi inapokamilika, so that tuepukane na vile visa za kuipa watoto. Unapata kwamba yule mama vile alidungwa dawa za kumfanya alale asihisi uchungu, okay? Yule mama amelala, hiyo shughuli inafanyika, hajaona chochote mpaka anaamushwa baada ya zile dawa zenye alidungwa kuisha mwilini, ndiye anaambiwa mtoto wako ndiye huyu. Wengine wanaambiwa mtoto wako ndiye huyu, labda alipata mtoto wa mvulana, sasa amebadilishiwa, amepewa mtoto mwingine ambaye si mvulana, au alipata mtoto msichana, sasa amebadilishiwa, amepewa mtoto mwenye si wake. Hadi wengine hupewa watoto ambao wameaga, lakini mtoto wake halisi amechukuliwa ambaye bado yungali hai. So madaktari wetu kwa hospitali zote za kibinafsi na hospitali za umma, weka CCTV kila kona, hiyo shughuli inapoanza hadi inapokamilika. Alafu baada ya kukamilisha hiyo shughuli, mama mtoto na baba mtoto wanawekewa ile kamera, hiyo video, wanaonyeshwa vile shughuli ilianza hadi ilipokamilika. So jamani, tuache kubadilishia watu watoto, okay? Na tuache kutumia kina dada zetu kama vyombo ama chombo cha kutoa mafunzo kwa wale ambao wanasomea hizo kazi, okay? Na huo ndio ukweli kutoka Ukweli Media, Naked Truth. Thank you so much and subscribe.